Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tuungane na waumini wenzetu katika nia zao. Muumini fulani anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi aliyomjalia mwaka uliopita 2024. Anamuomba Mwenyezi Mungu kwa maombezi ya Mama Bikira Maria aendelee awajaliwe ulinzi na baraka katika familia yake na ukoo mzima wa kina Mwalongo. Pia anaombea marehemu Fidelis Mwalongo, Fabiola Mgaya, Alfred Mwalongo. Mungu awape pumziko la milele mbinguni. Jumuiya ya Mtakatifu Gertrude Kigango cha Mwaka wanamwombea marehemu Francis Rugobia. Mungu ampokee na ampe pumziko la milele mbinguni. Familia moja inamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watoto wao kuwa nao wakiwa wenye afya kipindi chote cha likizo. Hivyo wanamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia kipawa cha Roho Mtakatifu na ulinzi ili waendelee vizuri na masomo yao muhula huu mpya wa masomo. Mkristo fulani anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa msaada anaompatia katika shughuli zake za shambani. Anazidi kumuomba ili shughuli zote zipate mafanikio kadiri ya mapenzi yake Mungu. Familia moja wanamuomba Mungu ili kipato anachopata kupitia biashara zao kuwezeshe kulea familia yake na kusaidia kupata wokovu. Pia wanaombea watoto wao ambao wanaenda kuendelea na masomo muhula mpya wa masomo, Mungu awatangulie. Na wanaombea marehemu Padre Vitus Kasunga, Felice Msigwa, Cecilia Kimbe, Daudi Masenya, Patrick Muhagama. Mungu awape pumziko la milele mbinguni. Kwa ajili ya marehemu hawa, raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Wapendwa, leo ni Dominika ambapo Mama Kanisa anafanya sherehe ya ubatizo wa Bwana. Lakini pia Dominika hii ndiyo inayofunga kipindi cha Christmas na kuingia kipindi cha kawaida cha mwaka. Katika sherehe hii tunakumbushwa wajibu wetu kama wabatizwa kuishi ubatizo wetu, kuishi Ukristo wetu. Lakini pia yako mambo mengi ambayo tutayasikia juu ya ubatizo wa Bwana tukilinganisha na ubatizo wetu sisi wanadamu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie.
Atuhurumie, atusamee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni. Tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Ee Bwana Yesu Kristo, Mwana pekee, Ee Bwana Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtangaza rasmi Kristo kuwa ndiye mwanao mpenzi hapo alipobatizwa katika mto Yordani na kushukiwa na Roho Mtakatifu. Uwajalie uliowafanya wanao kwa kuzaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu wadumu daima katika upendo wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 aya ya kwanza hadi ya 4 na aya ya 6 hadi ya 7. Bwana asema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hautauvunja, wala utambi utokao moshi hautauzima. Utatokeza hukumu kwa kweli. Hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Neno la Bwana.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Sauti ya Bwana i juu ya maji, Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala, na ndani ya hekalu lake wanasema wote, utukufu. Bwana aliketi juu ya gharika, naam, Bwana ameketi hali ya mfalme milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 34 hadi aya 38. Siku ile Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli, akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililonena katika Uyahudi wote, likianza Galilaya, baada ya ubatizo uliohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Neno la Bwana.
Na awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku ile watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohane, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohane alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yu aja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Neno la Bwana. Sherehe ya ubatizo wa Bwana ni sherehe inayofunga kipindi cha Christmas, na sasa kuanzia kesho utaingia kipindi cha kawaida cha mwaka kwa kuanza na Dominika ya kwanza ya mwaka. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema nyakati zote. Jubilei 2025, maujaji katika matumaini. Wapendwa, sherehe hii ya ubatizo wa Bwana ina maswali mengi, lakini maswali msingi tunaweza tukajiuliza, ikiwa tunajua kwamba kwa mafundisho ya Kanisa Katoliki tunaambiwa ubatizo unaondoa dhambi ya asili. Ubatizo unaondoa dhambi ya asili. Je, Kristo naye kubatizwa kwake alikuwa na dhambi ya asili aliyotaka iondolewe? Ni swali hilo. Tunajua, tumefundishwa na tutaendelea kufundisha kwamba sakramenti ya ubatizo ndio mlango wa sakramenti nyingine zote, kwamba bila kubatizwa huwezi ukapata komunio ya kwanza, bila kubatizwa huwezi ukapata kipaimara, bila kubatizwa huwezi ukafunga ndoa, bila kubatizwa huwezi ukapata upadre au utawa, bila kubatizwa huwezi ukapata maziko ya Kikristo. Kumbe sakramenti ya ubatizo ndio inayofungua sakramenti nyingine zote. Hivyo swali ni hapa nilipouliza mwanzoni, je, Yesu naye alibatizwa ili iwaje? Wapendwa, Yesu ni Mungu, na yeye kubatizwa, kwanza tunaambiwa na mafundisho kwamba kubatizwa kwake anatakatifuza maji yote. Anatakatifuza maji yote ambayo wafuasi wake watabatizwa. Na ndiyo maana kwa sababu anatakatifuza, kila padre anapobatiza maji yale lazima yawe yamebarikiwa, ili kuendeleza kile alichoanzisha Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia Kristo ni Mungu, amebatizwa ili kurithi hali yetu ya ubinadamu. Kama vile ambavyo tumesherehekea kutoa mwili, Mungu kutoa mwili, kadhalika naye amebatizwa ili alingane nasi, atukomboe sisi katika madhaifu yetu.
Na ndiyo maana katika Injili tutasikia kwamba baada ya wote kubatizwa na Yesu naye akabatizwa. Hii ni fundisho kubwa ambalo tutalisikia. Lakini tuanze na somo la kwanza, kitabu cha Nabii Isaya. Somo la kwanza linamzungumzia juu ya mtumishi wa Bwana na sifa zake. Anasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, tena sio mtegemezaye tu, mteule wangu ambaye nafsi imependezwa naye. Huyu mtumishi ni wa namna gani? Ambaye ni mteule wa Bwana, lakini pia amemtegemeza huyu mtumishi. Sifa alizozitaja katika kitabu cha Nabii Isaya ndizo tutazokizikuta kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Bwana huyu ana sifa kadhaa. Kwanza anasema ataleta hukumu ya kweli. Lakini pia wanasema hatalia wala hatapaza sauti yake. Na nyingine anasema mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utoao moshi hautauzima. Lakini nyingine anasema hata kata tamaa hata atakapopita katika magumu. Huyu ni mteule wa Bwana. Na huyu mteule wa Bwana anategemezwa na Mwenyezi Mungu. Wapendwa, huyu mteule wa Bwana atakuwa nuru ya mataifa, lakini pia atakuwa na uwezo wa kuleta uhuru kwa wafungwa wote. Sifa zilizotajwa hapa ndio utume aliyoufanya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sifa zilizotajwa na Nabii Isaya ndizo sifa alizoishi Kristo alipokuwa ulimwenguni. Bwana alimchagua kwa kuwa alipendezwa naye. Huyu mteule wa Bwana aliaminiwa na akapewa utume mkubwa, utume wa kutangaza neno la Mungu na ujumbe wa mapendo ulimwenguni kote. Ujumbe wa mapendo ulimwenguni kote ndio huu, kuwatoa watu gerezani, lakini pia kuwaponya wagonjwa, vipofu. Huu ni utume wa upendo kwa kuwa uligusa maisha ya watu. Lakini sifa ya huyu mtumishi, hatarudishwa nyuma na magumu anayokutana nayo katika utumishi wake. Wapendwa, sisi Wakristo ni wabatizwa. Tumebatizwa na Mwenyezi Mungu. Kristo amebatizwa pamoja nasi. Ametoa hali yetu ya ubinadamu na madhaifu yetu akayabeba. Yeye sio mdhaifu, yeye sio mwenye dhambi, ila amejitwisha dhambi zetu, akajitwisha madhaifu yetu ili asafiri na sisi. Na hivi kila mbatizwa ni mteule wa Mungu. Kila mbatizwa amependezwa na Mwenyezi Mungu. Wewe hapo umeitwa na Mungu. Umeitwa na Mungu ili ufanye utume wake. Utume aliyokabidhiwa mtumishi wa Bwana aliyeelezwa katika somo la kwanza unakufaa wewe uliyebatizwa kama Mkatoliki. Kwa kuwa tayari katika ubatizo wako Bwana alikuwepo na akakuchagua. Kama Injili inavyosema, si ninyi mlionichagua bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Ndugu yangu wewe mbatizwa, jiamini na utambue kwamba umechaguliwa na Mwenyezi Mungu, umependwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo sifa zote za mtumishi aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu ziko ndani yako na unaweza kuzitumia. Kwanza, kutangaza neno la Mwenyezi Mungu. Na hii imekuwa ni salamu ya Wakatoliki kwamba nimebatizwa, nimebatizwa, kwamba tayari tunapobatizwa tunatumwa. Mfano ni Kristo mwenyewe. Katika Injili yetu, baada ya Kristo kubatizwa, Roho Mtakatifu akashuka. Yeye akaendelea kuomba, akaendelea kusali na kufunga, alafu akaanza utume. Yesu Kristo hakuanza utume kabla ya kubatizwa. Hivyo ni katika sakramenti ya ubatizo tunapopata nguvu ya kufanya utume tuliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mmoja wetu hapa ulimwenguni Amekabidhiwa utume wake anaotakiwa kuufanya akiwa ulimwenguni. Kama vile Kristo ambavyo baada ya kubatizwa akatambua utume wake ni kuwakomboa watu, na kwamba akasali katika magumu ili utume wake ufanikiwe. Anatufundisha na sisi wapendwa, tunapobatizwa tunatumwa, tunatiwa nguvu ya Roho Mtakatifu tufanye utume kwa njia mbalimbali na kwa maisha ya namna tofauti. Yote haya ni Mwenyezi Mungu ameyapanga ili utume wake uende. Ndugu zanguni, kitendo cha Kristo kubatizwa pamoja na watu wote, hii ina maana kwamba Kristo anaanza utume wake pamoja na wadhambi. Watu wamebatizwa ili kuondolewa dhambi ya asili. Kristo naye anabatizwa pamoja na watu, ameanza nao katika hali yao ya dhambi. Hakuwabagua, hakuwasema vibaya, hakuwanyanyasa, amejiunganisha nao, amejifungamanisha na wao ili aonekane sawa na wao, lakini lengo lake ilikuwa ni kuwakomboa. Ndio maana akabatizwa. Yeye hana dhambi. Kumbe amebatizwa ili atakatifuze maji, lakini pia awakomboe hawa wa dhambi wanaobatizwa pamoja naye. Lakini kitu kingine tunachojifunza kwa Yesu Kristo ni kwamba baada ya kubatizwa na baada ya kumpokea Roho Mtakatifu, Yesu anasali mara nyingi. Hii ni sifa inayotakiwa kwa kila mbatizwa, sifa ya kusali. Kabla ya kufanya maamuzi yoyote, ndugu yangu, sali. Ndio wajibu wako kama mbatizwa. Usifanye maamuzi, usifanye kazi bila kusali. Kristo ametupa mfano. Yesu anasali ili kufanya tathmini ya utume wake. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu alisali mara nyingi ili kufanya tathmini ya utume aliyokabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Pale anapoona magumu, tunaona anamlilia Mwenyezi Mungu, anasali. Huu ni wajibu wa kila mbatizwa, kwamba wajibu wetu ni kusali bila kuchoka katika mambo yote, katika nyakati zote, ziwe za majonzi, ziwe za furaha, tusali bila kuchoka. Kristo ametupa mfano. Lakini pia Kristo anasali ili kujua matakwa ya Mungu na kupata nguvu ya kukamilisha utume wake. Tumsifu Yesu Kristo wapendwa. Kumbe Kristo anasali ili kuendelea kutambua matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kadhalika mimi na wewe ndugu yangu, lazima tusali ili tujue matakwa ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ni nini. Mungu anataka tufanye nini? Tutaweza kujua Mungu anataka tufanye nini kwa njia ya sala. Ni katika sala Mwenyezi Mungu anafungua akili zetu. Ni katika sala Mwenyezi Mungu anafungua ufahamu wetu. Ni katika sala Mungu anatupa nguvu ya kutimiza yale tunayotakiwa kuyafanya. Bila sala hautaweza lolote. Bila sala utarudishwa nyuma na magumu unayokutana nayo. Bila sala utakata tamaa. Hivyo Kristo anatufundisha wajibu wa kusali kama wabatizwa. Lakini pia yako matukio mengi ambayo tunaona na tunashuhudia Kristo alisali kabla ya kuyafanya. Mfano, ukisoma Injili ya Luka sura ya 6 ya 12, kabla Kristo hajateua na kuchagua mitume wake 12, alisali. Anasali ili Mungu amwangaze hawa wanaoteuliwa, wanaochaguliwa kufanya kazi yake, wawe kweli watumishi wasio na hila. Kumbe ni maamuzi magumu ya kuchagua wale watakaoeneza injili yake ulimwenguni, hivyo akasali. Injili ya Luka sura ya 6 aya 12. Lakini pia kabla ya kuteswa kwake, ukisoma Injili ya Luka sura ya 22 aya 41, Yesu kabla ya kuingia kwenye mateso alisali. Anajua wazi kwamba sasa katika utume wangu huu magumu ni haya naenda kukutana nayo, lazima nimuombe Mwenyezi Mungu anitie nguvu. Anasali. Anatufundisha pia nasi Tunapopita katika magumu, wapendwa, kimbilio letu ni Mwenyezi Mungu. Tusiache. Kimbilio letu ni Mwenyezi Mungu, ndiye anayetupa nguvu. Kristo hakuishia hapo wapendwa. Akiwa msalabani, Kristo amesali. Injili ya Luka sura ya 23 aya 34. Yuko msalabani kwenye mateso makali, Kristo anasali. Hajamuacha Mwenyezi Mungu hata mara moja. Anasali ili aendeleze utume na ukamilishe vizuri. Ndugu yangu, nimekwambia na nikasema, nawe kwa sakramenti ya ubatizo umepewa utume wa kufanya. Huo utume wa kufanya sio barabara iliyonyooka, hapana. Ni barabara ambayo ina miinuko, ina mabonde, lakini pia ina mito ndani yake. Hivyo lazima usali. Katika utume wetu kama mapadre tunahitaji sala ili tufanye utume kwa ufanisi. Watawa katika utume wao wanahitaji sala. Utawa si barabara iliyonyooka, hapana, ina magumu yake. Wanahitaji sala. Ndugu zetu wanandoa, mnahitaji sala katika magumu yenu na katika maisha yenu. Kristo ametupa mfano. Katika sakramenti hii ya ubatizo tunatiwa nguvu ya kuweza kupata nguvu ya kusali. Hivyo wapendwa, sherehe hii ya ubatizo wa Bwana itukumbushe wajibu wetu kama wabatizwa, ahadi ambazo tuliziahidi katika ubatizo wetu, na zaidi sana kupitia wazazi wetu na wasimamizi wetu tukarithishwa imani. Imani hiyo itubidishe kufanya yale anayotaka Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwema nyakati zote. Wapendwa, ubatizo wa Bwana unafungua mbingu. Ubatizo wa Bwana unafungua mbingu, na baada ya kufunguliwa hiyo mbingu inabaki milele wazi. Hivyo mbingu iko wazi. Tumeambiwa katika Injili kwamba baada ya kubatizwa yeye mbingu zilifunguka na Roho Mtakatifu akashuka. Hayo ndiyo yanayofanyika mtu anapobatizwa. Roho Mtakatifu anashuka, anafungua mbingu ili kila mbatizwa awe na kibali cha kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ni kazi yako mimi na wewe kupambania mbingu tuitafute, kwa kuwa iko wazi. Ni wajibu wa kila mmoja kuutafuta ufalme wa Mwenyezi Mungu kwa kuingia mbinguni. Maisha yetu ndiyo atakayofungua mbingu ambayo iko wazi daima. Ndugu yangu, ubatizo wa Bwana unaonyesha kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Mungu yuko pamoja nasi kwa sababu yupo aliyechukua hali yetu ya ubinadamu na akatuchukulia katika dhambi zetu, akazibeba yeye mgongoni mwake. Afu hapo anatuita tuwe watakatifu. Na hivi kwa sakramenti ya ubatizo, mimi na wewe lazima tujue tumeunganishwa na Mwenyezi Mungu. Yale yaliyofanyika kwa Kristo alipobatizwa yalifanyika katika ubatizo wako pia. Tulimuita Roho Mtakatifu akawa juu ya ubatizo wako. Kama vile ambavyo Kristo baada ya kubatizwa na Yohane mbingu zimefunguka, Roho Mtakatifu akashuka. Hivyo kitendo cha Roho Mtakatifu kushuka juu yako kwenye sakramenti ya ubatizo, mapaji saba ya Roho Mtakatifu yanakuwa juu ya mbatizwa. Mapaji ya hekima, mapaji ya shauri, mapaji ya uchaji, nguvu, elimu, haya yote yanakuwa kwa mbatizwa. Ndiyo maana tunasema mbingu iko wazi kwa kila mbatizwa, kwa sababu njia zote na zana zote za kufika mbinguni tayari tumepewa katika sakramenti ya ubatizo. Hivyo ni sisi tu kutumia. Unazitumiaje? Kristo yeye amezitumia akafanya utume wake, akatuvuta wote kwa Mwenyezi Mungu, akatimiza wajibu wake na utume aliyokabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe wabatizwa, tunafanya nini baada ya kubatizwa? Tunatumiaje sakramenti ya ubatizo? Na hasa tukielewa wazi kwamba sakramenti ya ubatizo ndio ufunguo wa sakramenti nyingine sita. Hivyo tunao wajibu wa kuwa Wakristo kweli. Tutakuwa Wakristo kweli kwa kuishi sakramenti ya ubatizo. Tukiishi vizuri ahadi za ubatizo wetu, mbingu iko wazi, tutaingia.
Lakini tukifeli kwenye kuishi ahadi za ubatizo wetu, hapo mbingu tunaifunga wenyewe. Kristo alifungua mbingu, lakini binadamu mmoja mmoja anafungua mbingu na mwingine anajifungia mbingu. Ni kwa namna unavyoishi, namna unavyojali masakramenti ya kanisa ambayo tayari ulifunguliwa kwa sakramenti ya ubatizo. Lakini katika sakramenti hii ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo, wapendwa, tunachojifunza ni nguvu ya Utatu Mtakatifu. Fundisho la Utatu Mtakatifu linaonekana katika ubatizo wa Bwana. Anayebatizwa ni Mungu nafsi ya pili, Mwana. Sauti iliyosikika ni ya Mungu Baba, lakini aliyeshuka toka mbinguni ni Roho Mtakatifu. Sifu Yesu Kristo. Tayari hapa nafsi tatu ambazo ni Mungu mmoja zimekutana. Anabatizwa mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya Mwenyezi Mungu. Sauti inasikika toka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Huyo ni Mungu Baba. Lakini Roho Mtakatifu anamshukia, tayari nafsi ya tatu ya Mwenyezi Mungu. Hivyo wapendwa, yanapofanyika mambo ya kimungu, tujue nafsi zote tatu zipo. Msalabani Yesu amesali. Amesali kwa Mungu Baba, yeye ni Mungu Mwana, akatiwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tayari Utatu Mtakatifu umekamilika. Katika ubatizo huu tayari tunaona sauti ya Mungu imesikika, Roho Mtakatifu ameshuka na anayeongea ni Mungu Mwana. Hivyo katika sakramenti zozote za kanisa Utatu Mtakatifu na kuwepo. Katika mambo yote yamuhusuyo Mwenyezi Mungu yanayotendeka kwa wema, Utatu Mtakatifu na kuwa ndani yake. Kumbe hili fundisho la Utatu Mtakatifu ni fundisho zito ndani ya kanisa. Na pia hili ni fundisho linalotupa upekee sisi wa Katoliki. Hakuna kanisa ambalo linafundisha juu ya Utatu Mtakatifu. Makanisa mengi, madhehebu mengi wametenganisha. Mungu Roho Mtakatifu yuko kivyake, Mungu Mwana yuko kivyake, na Mungu Baba yuko kivyake. Hajawahi unganishwa. Lakini kwa sisi wa Katoliki mafundisho yetu leo mpaka milele ni kwamba tunaye Mungu mmoja mwenye nafsi ngapi? Tatu. Na hawa wote si miungu watatu, ni Mungu mmoja. Kumbe wanafanya kazi pamoja. Lakini kanisa likafundisha, likadadafua juu ya kazi ya Mungu Baba, juu ya kazi ya Mungu Mwana na juu ya kazi ya Mungu Roho Mtakatifu. Kwamba Mungu Baba anaumba, Mungu Mwana anakomboa, Mungu Roho Mtakatifu anatakatifuza. Lakini hizi kazi zote, anapoumba Mungu Baba, ujue Mungu Mwana yupo, Mungu Roho Mtakatifu yupo. Anapokomboa Mungu Mwana, ujue Mungu Baba yupo na Mungu Roho Mtakatifu yupo. Anapotakatifuza Mungu Roho Mtakatifu, ujue Mungu Baba yupo na Mungu Mwana yupo, hawatengani. Hivyo wapendwa, na wewe katika ubatizo wako ulipokea ile nguvu ya Utatu Mtakatifu. Ile nguvu ya Utatu Mtakatifu uliyopokea, hiyo ndiyo inayokufanya uwe Mkristo bora, kwa kuwa tayari unaye Mungu mwenye nguvu kamili, mwenye uwezo wa kuokoa, mwenye uwezo wa kutakatifuza. Wapendwa, sherehe hii ni sherehe kubwa ambayo inatukumbusha wajibu wetu kama Wakristo. Wasimamizi wa ubatizo, mlipewa wajibu kwamba mnao wajibu wa kuwalea hawa watoto kiroho. Jiulize ndugu yangu, wajibu uliopokea kama msimamizi unautekeleza kumlea huyo mwanao wa kiroho? Ulisema nafahamu wajibu wangu, unautekeleza katika hiyo ulioahidi? Au hata ushasahau mtoto wako ni yupi? Na wengi wako hivyo, amesimamia watoto wengi, hakumbuki hata alimsimamia nani. Anakumbuka wachache, lakini ashasimamia wengi. Kama umesahau wajibu wako kama msimamizi ni upi? Lakini pia wazazi mliulizwa juu ya malezi ya huyu mtoto kiroho, mkasema tuko tayari. Mnatimiza hayo? Mnawafundisha mambo ya mbinguni, mambo ya kiroho mnayafundisha, au ndo mmejikita kuendesha tu maisha ya duniani, kuwapeleka tu shule wasome wasome, ila mambo ya kanisani na kuwa tofauti? Na hii imekuwa ni desturi sana watu. Mtoto baada ya kufuata komunio kwa father yuko darasa la 4, kwa hiyo kwa mafundisho hawezi kuja.
Ndio wajibu uliopokea. Kwa hiyo maana yake unategemea ni wewe ufurahi mtoto ni amemiliki PhD, ni masters na nini, lakini mambo ya Mungu hajui. Utaona fahari wapendwa, ete? Hiki ni kilio cha Wakristo wengi wa leo. Tunakimbiza watoto tuition, mtoto anafunga shule tuition, tuition, tuition. Kwa hiyo kwenye ubatizo au kwenye komunio ya kwanza eti father mpaka afike la tano. La tano sawa. Mtoto anafika la tano, father yuko tuition. Tunajua anajiandaa na la sita. Mtoto anaingia form 4 hajawahi pata komunio ya kwanza. Makesi yao yapo. Yapo. Wajibu wa wazazi mlioupokea siku ya kubatizwa mtoto mnaukumbuka, lakini tumesahau sana. Tumejikita kwenye elimu dunia tukasahau elimu ya Mwenyezi Mungu. Na elimu dunia haimpatii mtoto hekima ya kimungu, inampatia hekima ya kidunia ambayo Mwenyezi Mungu anasema hekima ya dunia hii ni upumbavu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunajikita kumpatia mtoto hekima ya kidunia ambayo mbele ya Mwenyezi ni upumbavu. Kitabu cha Mithali kimesema hayo. Hekima ya ulimwengu huu ni upumbavu mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Lakini hekima ya kimungu ndiyo ifaayo kwa uzima. Wazazi tumejisahau sana. Tumesahau wajibu wetu kwa watoto hawa ambao tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Tena kwenye ubatizo tunaulizwa, mko tayari kuwalea watoto mtakaojaliwa na Mwenyezi Mungu? Mnasema tuko tayari. Sasa utayari wenu ni kwa mambo ya elimu ya dunia. Mnasahau kwamba huyu mtoto alibatizwa na ni mtumishi mteule wa Mwenyezi Mungu. Mmempotezea wakati asijue kile alichoitiwa na Mwenyezi Mungu. Mmemtaka tu aongee Kiingereza, aongee Kifaransa, aongee Kichina. Wewe unaona fahari Kichina chenyewe uelewi, ila kwa kuwa mtoto anaelewa basi tu inatosha. Mtoto, watu wanakuja kufunga ndoa, unamwambia sali sala anasadiki, hajui. Lakini huyu ana degree moja. Unajiuliza, Mungu wangu. Sasa degree, maana huyu amesoma mpaka form 6, akaenda mpaka chuo kikuu, lakini sala anasadiki hajui. Unaona kulikuwa na shida katika malezi, hasa upande wa kiroho. Wazazi tumejikita kulea watoto kimwili sana. Ndio hayo sasa. Katoto kako shule ya msingi kako boarding, katafanya mafundisho saa ngapi? Alafu malezi ya baba na mama atayapata saa ngapi? Linaonekana ni jambo jema watoto kwenda shule, ni jambo jema, lakini lazima kuwe na balance katika maisha. Tuwe na kiasi katika maisha. Mtoto tumrithishe mambo yote. Wewe ndugu yangu ulirithishwa kwamba walau kuna kusali Baba Yetu na Salamu Maria. Mtoto hajui. Naona fahari tu. Hapana wapendwa, tukumbuke wajibu wetu. Wakati tunawabatiza watoto wetu tunajibu maswali vizuri sana, lakini hatutekelezi haya. Mjue tayari utume mliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu hamuutekelezi, na hii mtaenda kuijibia kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima mkaijibie kwa Mwenyezi Mungu. Wajibu huyu wa mtoto kuijua imani yake iko wapi, lazima kuwe na balance. Kama tunavyotaka mtoto ajue Kifaransa, ajue Kiitaliano, ajue Kichina, kadhalika tujue huyu mtoto anatakiwa kujua Baba Yetu na Sadiki. Hiyo ndio itakayompa uzima wa milele, sio Kichina. Kichina hakimpi uzima wa milele hata siku moja, wala Kifaransa. Kitamsaidia tu kusafiri hapa ulimwenguni. Mbinguni atasafiri na Kichina? Hawezi kusafiri. Lazima tukumbuke wajibu tulioahidi mbele ya kanisa kwamba tunao wajibu wa kuwalea watoto kiroho na kimwili, watoto wajue mambo ya kimungu. Na ni kwa sababu hiyo maadili yanaporomoka pakubwa sana, kwa sababu watoto elimu ya Mungu hawana. Zile ahadi za ubatizo wao hawakusikia, walikuwa wadogo. Imani ikashikwa na msimamizi na wazazi. Ndio maana wanaulizwa, mko tayari kumlea huyu? We msimamizi unajua wajibu wako, unasema niko tayari na najua. Lakini baada ya muda hapo hujui, ufuatilii maendeleo ya mtoto kiroho. Wakikuletea ametoka wa kwanza, hey, Mungu atukuzwe. Mungu atukuzwe kwenye mafundo, sawa ametoka wa kwanza. Lakini mtoto wako bwana amefeli komunio ya kwanza, eti, Mungu anajua. Anajuaje?
Anajuaje hapo sasa? Huku umefurahia ametoka wa kwanza, huku kwenye community Mungu anajua. Anajua nini? Na tunafundishwa wazi kwamba familia ni kanisa dogo. Sala zianzie kwenye familia. Huko ndiko wanakokumbushwa wajibu wao wa ubatizo. Lakini familia nyingi hazisali. Hazisali hata kidogo. Inasikitisha na inaumiza kwamba kanisa letu baada ya miaka 50 ijayo litakuwa na waumini wa namna gani? Yaani itafika wakati wanaanza kumpigia padi, padi tutumie tu mahubiri kwenye simu, inatosha. Inatosha. Ndicho kizazi kilichopo. Wapendwa, katika sherehe hii ya ubatizo wa Bwana, tukumbuke ahadi zetu tulizoahidi, hasa wazazi na wasimamizi katika ubatizo wa watoto wetu. Tusijisahau. Tunapohangaika kuwatafutia watoto elimu ya kidunia, tuhangaike pia watoto wajue elimu ya kimungu. Ni faida kwako wewe mzazi, ni kwa faida kwa mtoto katika kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu. Ndugu wapendwa, tumuombe mkombozi wetu aliyeomba yeye mwenyewe abatizwe na Yohane Mbatizaji mtoni Yordani. Tumuombe tukisema: umzuie shetani asiwaadae watu wanaoomba ubatizo, e Bwana. Uwasaidie wakatekumeni kuamua kubatizwa bila kuogopa jamaa zao, e Bwana. Tunakuomba uamshe roho ya umisionari katika vijana wetu, wajitoe kutenda kazi ya kuhubiri habari njema kwa watu, e Bwana. Wabatizwa wote ni watoto wa Mungu.
Uwawezeshe watu kujali na kuheshimu utu na haki za kibinadamu, e Bwana. Wapokee marehemu wabatizwa wote kwenye ufalme wako, e Bwana. E Bwana, twakuomba imarisha na kudumisha uzima wa roho ndani yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea katika sikukuu ya kujidhihirisha kwake mwanao mpendwa, nayo matoleo ya waamini wako yageuzwe kuwa sadaka yake yeye ambaye katika huruma yake alitaka kuzifuta dhambi za ulimwengu, anaishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Katika mto Yordani ulianzisha kwa ishara za ajabu ubatizo mpya. Kwa sauti iliyotoka mbinguni ulitaka watu wasadiki kwamba neno wako anakaa kati yao. Tena kwa Roho Mtakatifu kumshukia kwa sura ya njiwa, ulitaka Kristo mtumishi wako ajulikane kuwa amepakwa mafuta ya furaha na kutumwa kuwahubiria maskini habari njema. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu. E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uache kukusanya watu kwako ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu, E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe aletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu Beatus Urassa, na askofu Msaida Damian Kiaruzi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Sala Mtakatifu Inyasi. Tazama, Yohane alinena hivi juu yake, mimi nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Tuombe. E Bwana, baada ya kushibishwa kwa kipawa chako kitakatifu, tunakuomba sana huruma yako ili kwa kumsikiliza kiaminifu mwanao pekee tupate kweli kuitwa na kuwa wanao kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Jubilei 2025, maujaji katika matumaini. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema nyakati zote. Basi wapendwa waamini wenzangu, tunazidi kutoa neno la shukrani kwenu kwa ajili ya upendo wenu wa majitoleo mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya parokia yetu, hususani kwa ajili ya ujenzi wa nyumba mapadre. Tunawashukuru sana kwa kuendelea kujitoa kwa hali na mali. Tunaamini kabisa mnazidi kujinyima ili kuhakikisha kwamba tunakamilisha ujenzi kwa wakati. Hivyo basi kushukuru ni kuomba tena. Tunazidi kuwaomba na kuwaalika tena waamini tuendelee kujitoa na tuendelee kupata baraka hizo kwa ajili ya majitoleo tunayotoa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba mapadre. Hivyo basi niwaalike kwa ajili ya sadaka ya tatu ili tuweze kukamilisha ujenzi kwa wakati. Wanakwaya, karibuni.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na